What's up everybody, my good name is Archibald Maithya. Kama kawaida, kama dawa, sasa kuambia mbele ni salama, kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, welcome back to yet another episode of BMW Live Show mazi. Nimetembea maeneo fulani nikapatana na kijana mmoja ni Gen Z mazi. Nataka tupige story na yeye, tujue mambo yake kwa namna gani na anaendeleaje na maisha, ndio at least tusonge mbele. Kama huja subscribe mazi, finya subscription button tukisonga. Ndio hiyo. Aya, ni aje?
Ah, niko fiti sana.
Ehe.
Mi niko fine, niko thank you. Kung'ang'ana tu zetu zetu huko nje, zetu zetu.
Zetu zetu. Ah, karibu sana BMW Live Show.
Ah, niko fiti.
Aya, kwa mtu ambaye anakutazama mara ya kwanza, labda wewe ni nani?
Ah, mi kwa majina ni Iyanno. Mi ni hustler huku Gedho. Mi ni rider kwa ka twin twin twin. Kasenke huku.
Ah.
Kubebana tu. Kubeba warembo, customer, wote wote. Watu trace, tuko tu.
Ehe. Unabeba na nduthi iko wapi?
Ah, nduthi sasa iko kawa shinaoga. Kila kitu lazima ioge. Kila kitu lazima ioge. Unatoanga nuks. Kitu ikioga inatoa nuks.
Ehe. Nyinyi watu mnabeba watu na nduthi ndio nyinyi ambao mnabeba mabibi zetu.
Ukikaa vibaya.
Unatuoshea?
Ah, lakini hiyo ni siri, hiyo hatufai kuambia.
Eh?
Unaambia wangu matako achia watu wandu?
Ehe.
Matako achia.
Okay, labda wacha tukipiga story, labda wewe ulianzia lini kazi ya nduthi na nini ilikufanya haswa uingie kwa kazi ya nduthi?
We, after kumaliza form 4 kapiga hesabu uende kampo miaka 4 alafu kujianza kuzunguka na mabarua huku kutafuta mboka inakaa ufala, si ndio? Sasa hiyo dot kapiga hesabu afadhali kanduthi kakuje. Tu hustle hustle 1 2 3 1 2 3. Na pia mzazi achange kusema anga chumvi inaisha haraka. Unajua kufukuza uambe wangu itoka. Nasikianga siku hizi sabuni inaisha haraka, chumvi inaisha haraka, unajua ni wewe utakikani. Sasa kuliko ufukuzwe na stingo, mwambie nipe yangu ni hustle, ndajitafutia hizo zingine. Na hivyo tu ndo tuka.
Ulimaliza shule mwaka gani?
Ah, 2021 after corona.
Ah, umezeeka bana.
Ah, mimi ni mzee, ni baby face, hii ndo ya kwa kunywa hii.
Aya, kumekuwa na issues na nduthi, electric nduthi. Sijui yako ni electric ama yako ni ya petrol.
Yangu ni ya kunyamba. Ah, hii ya stima inanyamaza, hii ina vibrate, hii inakaa vibrate hapana. Nataka kitu na guruma, unainamisha na kunywa maji, Unabeba customer hadi mwenye anaona kwa barabara anafurahia. Hivyo tu.
Labda hizi nduthi za electric zenye zimekuja na serikali zimekuwa affectaje kwa mtu ambaye anatumia petroli?
Hizi za stima ndo zinafanya Uber sana. Zinatuharibia mboka. Unajua kuna wale wa customer walikuwa na ku apply Uber kwa simu. Sasa hii first priority ni wa stima, si hizi zingine za nini. Sasa hiyo ndo imeharibu, lakini hatuwategemei. Kila mtu ako na customer wa? Kila mtu ako na customer wake.
Hivi wewe ukipewa ya stima unaweza endesha bado?
Kaa nayo.
Mbona?
Ah, sitaki. Mimi nataka kitu inaguruma. Mwanaume ni sauti. Nduthi ya stima ni mimi nataka kukosa besa. Ah, sitaki hizo. Mimi nataka kitu inaguruma, unaweka kinyambi.
Ah, ni mbwekse si mbwekse.
Ni mbwekse si mbwekse. Sasa nduthi ya stima hivyo ndo zinakaa. Lakini sasa afadhali ya kuguruma, unasikia hiyo ni sauti ya baba.
Haya, tukisonga mbele kidogo, sijui kazi ya nduthi haswa inaleta faida, inatosha kulisha familia kwa mtu ambaye ako na familia, ama wewe kama kijana ni ya starehe tu?
Italingana na hesabu yako. Inalipa nyumba, inakulisha, unaenda sherehe, unaenda wapi, mamaza anakaa fiti, wewe unakaa fiti. Yani tu uko peaceful. Si ile unaamka asubuhi umesikia mdosi ameanza kukupigia kelele anga wewe umefanya. Ah, zi. Nisenke pole pole, unaamka mapema yako, peleka watu kazi, peleka watoto shule. Hiyo masaa ingine unatulia, jioni tena unaendelea shift yako hivyo. Simple.
Okay, unabebea wapi?
Mimi nabebeanga hapa Githu 45 Mount Kenya.
Hivi kwa mtu ambaye amefanya vizuri sana kwa siku mzuri kabisa, nduthi inafai kupea pesa ngapi Githurai?
Na sio kujisifu. Nduthi, ukiwa na customer wengi na uko na nini connections mzuri, thao mbili.
Ade.
Ade.
Faida peke yake.
Total amount, alafu uta expenses ya mafuta utatumia, car wash, pesa utakula kwa hiyo road, nini nini nini. Tuseme on a daily income yako ni 2K, alafu ukitoa hizo expenses, tuseme utabakisha kitu kama 14 1200 hivyo.
Siku mbaya.
Siku mbaya hata 300 baba utaenda nayo.
300 ni customer wawili.
Aya, wawili watatu. Kukiwa kubaya kwanza hizi za stima venye zimeongezeka zinakata pesa huku, zinaharibia watu kazi sana hizo za stima. Juu unajua yeye anapiga hesabu yake ya betri hivyo.
Wewe yako unapiga ya mafuta uende na urudi. Sasa unaona wa stima anakata bei.
Mhm.
Lakini hii ingine lazima uipige hesabu mafuta ya kuenda, unajua hiyo gari bado oil utaifanyia service nini nini nini.
Mhm.
Sasa ya nduthi inatakanga hii ya kuguruma inataka hesabu.
Mhm. Okay, nasikianga kuna pesa mtu anatoleanga akiingia kwa shimo fulani ya nduthi ama kubebea. Sijui ni ukweli ama ni mapepe tu.
Ni ukweli.
Inakuanga ya nini?
Inakuanga ya registration fee, yani ndio tuseme in case of anything, ukitafutwa stage yako inajulikana ni wapi utatole. In case of any incidents unajua mahali utapatikana, unaona. Sasa for safety purposes unaingianga kwa hiyo chama. Unaona, ukiingia hiyo chama si ati hiyo inakuanga registration fee. Hata ukienda shule lazima ulipe registration fee, so unaielewa. Hiyo inakuwa hivyo tu the same. Hiyo ni kama business permit.
Mhm.
Ndio ubebe hapo unalipa hiyo business permit.
Okay, wizi wa nduthi na wezi wa nduthi wameongezeka sana hapa town. Sijui wewe umeshuhudia ama umeona mambo kama hiyo yanafanyika na wizi wa nduthi, na kama inafanyika inafanyikaje na kwa nini?
Sana sana wizi wa nduthi inakujanga kwa marafiki wako. Rafiki yako adui yako. Kidogo kidogo anakusoma, anaelewa pikipiki yako venye inakaa nini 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 nini. Siku moja unaiacha hapo nje, umeingia ati kwa nyumba kuoga kidogo, ufanye 1 2 3. Unatoka nje unashtuka. Vacant. Hata hawezi acha hata siache side mirror bana.
Ama helmet.
Hata helmet. Sasa unabeba kila kitu bana. Si hata unaachia mtu atakumbukange pikipiki yake. Ni wengi zimeenda, lakini ndio maana unaona hiyo registration fee hiyo yenye unalipa kwa hiyo shimo. Hiyo inakuanga security juu unaweza ambia watu hiyo stage yako, pikipiki yako imeenda na wa take action wakutafute, wakusaidie kutafuta. Unaona? Juu huyo chairman hiyo stage yako ataenda pia akusaidie kuripoti kwa police station, apewe ruhusa ya kukusaidia kukutafutia hivyo hivyo. Hiyo registration fee inasaidianga sana.
Okay, kuna hizi issues za unabeba customer alafu anafika mbele na kugeuka. Anaanza kukuibia ama kutoka nduthi. Wewe umeexperience kitu kama hiyo na umeihandle aje?
Wewe sijaipata kama huyo, lakini mi tukisikizana na wewe bei ukiwa umekalia ufike huko tusumbuane na kuachianga watu hiyo stage nyingine. Wewe mimi sika mtu kanguvu sana. Nikiona mtu sura ni ndimu, siwezi bishana nayo.
Unaacha do.
Nikuachie mbona? Kwani gari imekunywa makeup? Na nilipa. Haijakunywa makeup, imekunywa mafuta. Unaona inapanda.
Mhm.
So lazima mimi utanirudishia do yangu alafu nikuachia wako deal na wewe.
Mhm. Haya, kuna kijana ako hapa nje anataka kufanya biashara ya nduthi, labda amemaliza shule, ameona grade pale kuna vile amepata ile noma.
Umepata Daudi msalabani. Ama endelea. Usikufe roho, usikufe roho. Masomo ni process. Sio kila mtu alizaliwa akiwa mjanja.
Kweli.
Na kuna wenye wamesoma na wanauza mayai. Mtu ako na bachelor's sijui anga in economics, ndio huyu anatuzia mayai huku nje. Unaona?
Mm.
Sasa kuliko weka unajua ukienda tu shule huna connection. Siku hizi hii Kenya ni connection by the way. Sasa kama huna connection, ndugu, usiende kusoma soma huko ujinga. Chukua nduthi ama ufanye ile kitu yuko kwa roho yako. Si unaona hata siku hizi watu unapata kazi tu zetu garage. Mzee tu kidogo kidogo ameweza kutengeneza nduthi, ameweza kujirecord, ndio hiyo shashika. Kazi imeshika. Hakuna certificate hapo. Hajaenda 4 years campus ati anga nini nini nini, ni vitu za mkono. Vitu zinalipa huku ni vitu za mkono. Hizi za kusomea, mi kwangu hapana.
So vijana wako huku nje wenye hawana kazi labda waongeleshe.
Kama huna kazi, toka kwa nyumba, enda utafute. Kazi ni mingi na ukuwe na connection. Jua kukaa na watu. Kitu ni kujua kukaa na watu. Ule desk mate wako alikuwa anapiga kelele hujui sahii mali yako. Kuna jamaa alikuwa akaa kando yangu Daro, ana doze, kazi yake tu ni kung'orota. Sasa anaendesha Subaru. Na mimi nilikuwa hapo na kesha nikiweka miguu kwa ndoo nisome. Sasa ona niko kwa nduthi kupigwa na upepo. Tunaparara haraka.
Haya, labda tukimalizia niingie tu personal kidogo kwako, labda mama ako ama kama yuko unapangaje?
Mama lazima akue. Ndio upunguze ufisifisi. Unaona? Unabaki na maintain na moja.
Mhm.
Maintain na moja ujue at least kila mtu na perspective yake. Mimi huo mmoja ametosha.
Anaitwa nani? Msalimie.
Huyu jina lakini mafisi msipite na yeye. Huko watu mafisi ni wabaya.
Ehe.
Jina yake ni Mary.
Mhm.
Lakini si mama ya Yesu. Ako.
Kama Mary anapatana na hii video muongeleshe kwa kamera.
Babes, usijali, tutateseka, tutang'ang'ana, tutaomoka. Kuomoka ni process. Life ni stairs, sio lift.
Mhm.
Hivyo tu.
Haya.
Na bora tu usipate mama zana kaa kwa nyumba. Huyu at least wangu anatokanga anajituma, anafanya hizo beauty arts, hizo unaona hizo za makucha. Hata wako unaweza mleta. Hiyo ndo anajituma, analeta yake, mimi naleta yangu.
Mimi nafanya forex. Anyway,
We si mtufunze.
Tukimalizia labda maneno yako kwa mtazamaji na labda any advice to upcoming mtu anataka kufanya kazi kama yenye unafanya.
Usichague kazi. Wanasemanga a shilling a day keeps poverty away. Shilingi hiyo moja ukiongezea na ingine na ingine inajaa inaleta kitu, lakini usichague kazi. Wewe unachagua kazi unasema hii kazi ni kazi ngumu, anga kazi ya pikipiki ati upepo kufanya nini? Ndugu, tunalea na tunadhokoma hata kushinda huyo mwalimu.
Aya, shout out to two or three people tukimaliza.
Three people, tuko na Mboroyeng, Gedho, wewe ndo pedi wa cabbage. Wewe ni supplier wa cabbage huko Gedho. Shout out to Sam Movie Shop, huyo ndo anatuokoleanga. Pia yeye ni kama mzae huku nje juu anatupeanga advice. Amesurvive hata yeye ndo afike hapo, ametupiga advice. Alafu kila mtu tu, kila mtu stage Gedho.
Haya, mimi kabla uende, of course takubali uende before ufanye kitu moja yenye kila mtu kuja kwa BMW Live Show ufanya. Nataka uangalie kamera uambie mbele ni salama. 1 2 3 go.
Mbele ni salama.
Well, thank you guys for watching. This has been your show, BMW Live Show with me, Archibald Maithya. We are at 10,000 subscribers. Let's meet next time, same place, same time. Boom.